Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulullah Muhammad nabihi rumihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Amma ba'd, wapenzi wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo tutakuja kufundishana faida mbalimbali kwa mwendelezo wa mti wa mchekea. Ndugu yangu, mti una faida nyingi sana sana kwa wale ambao wataweza kupata, na nishawahi kufundisha masomo mengi mno na kuwaelekeza mambo mengi sana. Mti wa mchekea kwa kuufahamu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu unaweza kwenda kukusaidia katika masuala yako ya kila siku. Umejaliwa kuwa na vijitunda fulani hivi ambavyo vikishaiva huwa vinapasuka vinatoka kuwa na rangi kama uwekundu fulani. Lakini ni mti ambao wenye siri nyingi katika masuala ya uganga. Ni mti wenye maajabu makubwa sana sana. Ni mti wa mvuto, ni mti wa kupendwa, ni mti ambao unatumika kwenye kutibu mambo mazito, maradhi, na masuala ya uzazi, masuala ya nguvu za kiume, kumsaidia mtu kwa yule ambaye mwenye nuksi na mambo mengi mengi. Nikusihi kama bado hujasubscribe hapo Nadua Online TV, basi subscribe, like, share pamoja na kucomment ili tuende pamoja na mimi kila somo ambalo nakufundisha uweze kulipata bila shaka yeyote. Leo nimepanga kwanza nije nifundishe katika masuala ya mahaba. Chukua huu mzizi, njoo uchimbe huu mzizi huu, usage vizuri kabisa upate unga wake. Upate unga huu mzizi vizuri kabisa, unga wake, kisha utafute na mzizi wa mti wa mtunguja, ama nyanyapoli, wengine wanaita ndulele, wengine wanaita tula, wengine wanaita tula tula, wengine na ndunguruja. Ina maana una majina mengi sana huo mti. Lakini ukichukua mzizi wa huu mti na mzizi wa huo ukausaga vizuri, ukaweka na sukari sawa sawa, mtengenezee mtu chai, mtengenezee kitu chochote ambacho anaweza akanywa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi mahaba, mapenzi, basi atakupenda sana sana. Kwa wale watabahatika kujua kusoma, basi unashauriwa huu mti uchukue ukausomea Kursiu mara 41 ama usomee ya Wadud, ya Wadud, ile jina la Mwenyezi Mungu, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud mara 1000. Sawa sawa. Ukisomea Wadud mara 1000, weka nia yako ya kupendwa, mahaba, kusikilizana ndani ya ndoa, mapenzi yawe mazuri. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu utakwenda kuona mambo yamekaa vizuri sana sana. Lakini katika masuala mengine, katika masuala ya kutibu, unaweza ukatumika kwenye kutibu watu wenye vichaa. Huu mti ni mzuri sana. Ukauchukua majani haya vizuri kabisa, ukachuma majani yake haya vizuri, ukautwanga, ukajitia kwenye kinu, twanga pale kwenye kinu, jaza na maji humo humo kwenye kinu, akae mgonjwa wako chini, ukiwa na utaratibu wa kumwagia sawa sawa, mwagie huyo mgonjwa akiwa yeye mwenyewe amekaa sawa sawa. Ukimwagia yule huku unamwagia upande wa kichwani, mwagia kichwani, kifuani, basi hata kama alikuwa na mashaitani ya kichaa, yaani mtu ana matatizo yale ya kichaa, kile cha kurogwa cha kishetani, sawa sawa, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu atatulia na unaweza kuendelea na tiba yako nyingine. Kwa wale wanahitaji kumtuliza mtu mwenye matatizo ya kichaa au matatizo ya akili katika mwili wake, basi huu mti uje uchukue, utakwenda kukusaidia sana sana. Ni mti ambao watu wa pwani wanaupenda sana sana, na baadhi ya maeneo mengine wanayekujua wanaweza kuutumia. Lakini kwenye matatizo ya mguu wa kansa au na kansa kile kidonda, basi chukua mizizi ya huu mti vizuri, ya twanga, yani ponda kwanza, yeke juani, twanga, utauchunga upate unga mzuri kabisa. Kisha huo unachukua unamtengenezea kwenye uji, chukua utakuwa unautengeneza kwa wenye uji, yani unachukua uji unamchukua kijiko kimoja unamtilia, unakoroga mpaka ule uji wote ubadilike rangi, huo rangi au mti. Sawa sawa. Ukishakuwa ule rangi au mti, umpe anakunywa. Alafu utafute dawa ambao, yani utafute labda dawa yoyote tu, hata potassium, yuso na vitu vingine, unaweza kumoshea tu kidonda. Kwa wale ambao ukienda hata duka la madawa yote la, yani hizi medical hizi, unaenda kuambia naomba dawa ya kuoshea kidonda, atakupa.
Kisha osha tu kile kidonda chako, ama hata kwa sabuni medicated soap yoyote ile ambayo unaweza ukaitumia. Ukiitumia inshallah basi mambo yatakuwa mazuri. Kisha muosha wewe ule unga, ukisafisha kile kidonda vizuri, hata kama kimechimbika, mwagie ule unga wake kidogo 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 kidogo. Atapata maumivu kidogo ule masiku ya kwanza kwanza, kwa sababu zile bakteria au fungi wale ambao wakati unawaua wasi itaweza kawa kidogo inamletea tabu. Lakini kila siku ambao ugonjwa utapozidi kuwa kidonda kinapozidi kulikava, basi kila kitu kitakwenda kwa vizuri na bila shaka yoyote mgonjwa wako atakuwa salama salimini. Ni wasihi sana kwa wale wenye maradhi ya vidonda vikubwa na maradhi ya vidonda vya kansa na masuala mengine, mti wa mchekea una uwezo wa kukufanyia maajabu tena ukashangaa kama umeenda India. Shai kumtibu mtu mmoja kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na amepona na sasa hivi anaweza kutembea pasina shaka yoyote. Jambo la pili ndugu yangu, kwa wale watu ambao watoto wamewabemenda, watoto wenye makile, ukiambiwa kubemenda ina maana umepata mtoto ukamnyonyesha labda miezi miwili mitatu, mamake akashika mimba nyingine. Kwa hiyo aliyeshika mimba mtoto anakuwa na tabia ya kuregea, analia ovyo, afya inadhoofika, anashindwa kufahamu mambo. Muda mwingine mtu anajinyea hapo hapo, kinyesi, mkojo, yani of course kwa ana shida nyingi sana. Kwa hiyo huu mti ukija uchukue mzizi wake, nenda kasage kwa jiwe, kasage vizuri, saga saga saga, lamba mama mara 7. Kisha alambe huyo mwanaume aliyekutia mimba sasa hivi mara 7. Kisha alambe na huyo mtoto mara 7. Lakini mulalamba kwa nia, wewe mchekea kazi yake kucheka na watu, muda simu yoyote utaona, hata ukiangalia hapo unaweza ukaona kuna mamiti mingi, lakini wao wenyewe unakuta umenenepa, unaendelea na masuala yake mengine. Kwa hiyo sababu mchekea kazi yako tu kucheka na watu, kila jambo linaenda tu vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu. Nataka mtoto huyo asiwe na shida, asilie ovyo. Utamkuta mtoto wako yuko salama kabisa. Alafu ubakishe mzizi uwe unauchukua unautia kwenye maji, unauchemsha, unampa kila siku asubuhi anakunywa, afu unampa tena anywe uji au mpe nini, na ujitahidi usiwe unampa chakula cha ajabu ajabu vile vya jana, unatafuta tafuta baadhi ya vitu vingine, sababu hii dawa inaenda kumsaidia mtoto kuondosha yale matatizo ya kizoofu zoofu. Lakini bado na wewe mwenyewe unatakiwa umtekea sana mtoto wako, ili mradi Mungu amwezeshe kwenda kuwa salama. Kuna watu wanapata mimba, mtu mama siku 40 kaonja, alivyoonja kafunga. Kuna watu wengine mwezi tu mtoto anashikiwa mimba nyingine. Kwa kipindi kile mama mtoto, yani unajua ile mama anavolia ile kidogo kidogo, mama anakosa imani, anakuwa anajihisi mnyonge nini, lakini mtoto kama anaendelea kuwa na afya, mbona anakuwa tu vizuri, haina shida. Kwa hiyo na vizuri. Lakini huu vile vile umchekea kwa wale watoto ambao unaona walinanyonya sana. Sawa, unaona watoto unajua wananyonya, wananyonya nyonya, wanataka waache au wapunguze speed ya kunyonya ale. Unaona watu wengine hawali kabisa. Nenda kachukue mchekea mizizi yake huo, chukua mizizi ya michekea, chukua kunde, zichemshe pamoja kunde hadi ziive, afu chukua ile juisi yako ya kunde ambayo pia ina nani, umpe mtoto wako anywe. Atakuwa anakula balaa na hatakuwa na hiyo tabia ya kunyonya nyonya kupita kiasi. Hiyo ni miongoni mwa faida wa mti wa mchekea. Lakini vile vile katika faida nyingine ya mti wa mchekea, majani yake ni dawa ya kwikwi, unaweza ukatafuna. Lakini kwa mtu mwenye kuhisi maana mauchawi mwilini kwake, basi achukue majani mengi ya mchekea ayasage, akamue juisi yake apate kama lita 1, awe anakunywa asubuhi, mchana na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi itakuwa ni dawa nzuri sana sana kwa wenye kubatilisha uchawi na masuala mengine. Mchekea una mambo mengi kama nilivyozungumza, lakini faida yake ni kama hiyo. Lakini vile vile wapo watu ambao wanatumia kwa ajili ya kuchukua majani yake mengi, wanatia, wanasomea sura ambazo kwa mfano kama surati Ikhlasi au sura zingine zile nani za kheri kheri wanazisomea. Mfano unaweza kusomea hata Kursi mara 41 au mara 75, kisha umwaga katika eneo lake la biashara kwa sababu Mwenyezi Mungu kidogo inaleta nuru au inatoa vifungo na inatoa vizonge zonge katika maeneo. Mti wa mchekea ni mti ambao wenye faida nyingi sana katika mahaba, ni kama hivyo. Lakini wapo watu ambao wanachukua mti wa mchekea Wanachukua na mti wa mzizi wa mlipu, kisha wanasaga kwa pamoja, zinakuwa dawa yao kwa ajili ya kuvuta wateja katika biashara inatumia moto, mfano kama hoteli. Yaani biashara yoyote tu ikiwa inatumia moto, pale pale unawashwa moto, basi kila siku kabla hawajafanya biashara yao wanachoma kwanza, alafu mambo mengine yanaenda.